4,106,600. Piga makofi ya kutosha kwa Asanteni sana na tumeshirikisha Mwenyezi Mungu, asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Tuombe, tuombe tafadhali, tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa wema wako na baraka zako. Wageni wetu wanaposafiri kurudi manyumbani mwao, kila mmoja wetu tunaombea safari njema. Mradi wa kupanua na kujenga kanisa hili tunaweka mikononi mwako Mungu Baba, uendelee kuifanikisha. Haya tunaomba kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Tangazo kutoka kwa tafadhali sana kwa.
Watu wa pande hii ya Marsabit. Hiyo ni jambo la heshima na tunawashukuru sana. Asanteni, na tutakuwa na nyinyi, na hata sisi mkitualika tutakuja kusaidia, hata sisi turudishe mikono. Pili, naambiwa ndege masaa yake ni chache kwa sababu chief guest leo halali. Last time viongozi wengi ambao walikuja walilala na wanafaa kurudi, kwa hivyo nitafupisha hapa. Chief guest wetu vile viongozi wetu PS na deputy chief whip vile wamenena kuhusu maneno ya national government. Hapa sisi tuko na imani na serikali yetu. Serikali yetu ikiongozwa na president wetu William Samoei Ruto ametutendea mengi. Kwanza maneno ya appointments kutoka sehemu gani ya wafugaji wote tumeangaliwa na tunamshukuru. Maneno ya maendeleo vile vile Madam Naomi ametaja, vile vile amesaidia sisi. Correction tu kidogo, maneno hiyo hospitali, Mheshimiwa Naomi, ile president ametusaidia is equipping fully of the hospital which was constructed by county government of Marsabit. Na tunamshukuru sana because those equipments are very very costly na hatukuwa na hiyo budget, lakini amefanya jambo la maana. Na maneno ya stadium ameamrisha ifanyike, nakubaliana na yeye, na maneno mengine mengi ile na wasii na mimi na kuomba Madam Sholei, na tumemweleza na tunajua the resources are very limited and there are many factors competing. Kuna hii barabara hapo nyuma ya County Commissioner's Office inatoka Bank Quarters kule Diribgombo mpaka Songa. Hiyo barabara is a security road. Wakora wanakaa hapo nyuma ya forest, wanaua watu wetu na wanatenganisha jamii. Hiyo tumeimba ya kutosha. Budget committee ilikuja hapa wakaendesha hiyo program, tukasema Interior CS alikuja tukamweleza. Wakati current deputy president alikuwa Interior, alitembelea hapa, sisi tukamweleza, na grupu hiyo yote wanapeleka hiyo habari, na mimi mwenyewe nimemkumbusha hata mkubwa wetu. I think he's working on it, but kindly na kuomba umweleze watu wa Marsabit wanalilia hiyo. For now that is very urgent. Hiyo barabara ya Bank Quarters hiyo mpaka Tripgombo na kule Songa, hiyo tukipata, for now we will be very very grateful, lakini otherwise rais yetu ataingia straight. Kelele hii kidogo kidogo, hapana jali, ni kawaida. Siasa kama huko ndani, kila wakati watu watanena tu, oh hii, oh ile. Na hii mtu ya kutuambia sisi maneno ya term, anakuja kutusomea. Mtu ameshindwa kucomplete hata half term, just half term, and then anakuja anasema one term. Sisi tunasemanga one more term, 10 bila break tumeambiwa, and that is obvious, God willing. So asitishike, lakini niwaulize nu jaarsa lafa waliin jirmo dhiiroo waliin jirmo Beeka nu warra nam sobu barateeni dubbii dharaa dubbachuu hin baranne dhuganatti hima. Yoo isii isaa waliin hin jirre nutti hima. Malli midhaan jennaani waman jirani garan. Akkasumas dhugaa isaan matti ta'e taruf maal dhageettani waliin jirru moo waliin hin jirru? Mi'a akka waliin jirru agarsiisa, harkaan agarsiisa. Bas sisi tunasimama na rais. Last time kulikuwa division almost 50-50. Okay? This time maneno ya governor watacompete, maneno ya wajumbe watacompete, maneno ya MCA na senator na women rep watacompete, maneno ya rais, debe ya Marsabit County ni moja. Peleka hiyo ujumbe. Eh? Dubina Kasmo, kwa sababu amefanya jambo la busara. Maneno hii ya registration ya wananchi, hii maneno ya ID, kila mmoja anasema this is historical, na asiogope wafugaji hii wote ambao wamebaguliwa zamani kule Masai, kule nani, kule Somali, wananchi kutoka Mandera, Wajir, Garissa, hapa Marsabit, West Pokot, hii Turkana yote hiyo vikwazo wametolewa, wakiungana, hakuna mtu anaweza kututisha. Kule Rift Valley pamoja na ile Nyanza. Sasa baba akiingia ndani, na tumesikia Madam Irene akisema na sisi wote watoto wetu wapate nafasi ya kuchukua hiyo ma IDs, rais yetu ataingia straight. Kelele hii kidogo kidogo, hapana jali, ni kawaida. Siasa kama huko ndani, kila wakati watu watanena tu, oh hii, oh ile. Na hii mtu ya kutuambia sisi maneno ya term, anakuja kutusomea. Mtu ameshindwa kucomplete hata half term, just half term, and then anakuja anasema one term. Sisi tunasemanga one more term, 10 bila break tumeambiwa, and that is obvious, God willing. So asitishike. We must be respectful to all the institutions in our country. Hii maneno ya watu kuropoka kiholela holela kila wakati bila kuwa na nidhamu, hata mpaka saa ingine wanatusi rais. This is too much. I think the term democracy or democratic rights in our country are being misused. Even oldest democracies like America, people don't misbehave the way some of us do and some of our leaders. Calling president names. You can differ with the president. It's okay. It's your right. Okay? We are not saying everybody must agree with him, but you must be respectful to the president of the country, whoever it is, whoever it is, now and even in future. Hiyo tu ndio nataka kusema.